Sema wanadamu ni wanadamu tu, huwezi kuwaridhisha. Ukiwa unaumwa watakusema, ukiwa ni mzima watakusema, ukiwa masikini watakusema, hata ukiwa tajiri watakusema. Wanadamu ni wanadamu, huwezi kuwaridhisha. Kwa nini niishi kinyonge ikiwa Mungu wangu amenitendea? Acha nivimbe, ninavimba. Yesu kanitendea, acha nivimbe. Yesu kanibariki, ninavimba. Jeuri yangu ni Yesu, acha nivimbe. Kiburi changu ni Yesu, ninavimba. Najivunia Yesu, acha nivimbe. Kuishi kwangu ni Yesu, ninavimba. Hata kama wamenuna, acha nivimbe. Kanitendea makubwa, ninavimba. Najivunia Yesu, acha nivimbe. Hata kama wamekasirika, ninavimba. Acha nivimbe, vimbe, vimbe, vimbe. Kwenye kambi ya watesi wangu najua ni vilio. Kwenye kambi ya adui zangu najua wamenuna. Hata Penina alinuna aliposikia Samweli kazaliwa. Usishangae walionuna wewe kuolewa. Usishangae walionuna wewe kupata kazi. Ndiyo nafasi Mungu amekupatia wewe vimba. Unasubiri nani akupe raha? Ndugu yangu we, raha jipe mwenyewe, usingoje kupewa na watu. Watu wana maneno ya kujeruhi na kuumiza mioyo. Usingoje kupongezwa, wewe jipongeze mwenyewe. Hata kama umejenga chumba kimoja, tembea kibabe. Chochote Mungu amekutendea, shukuru kwa nyimbo. Mimi kwa haya Mungu amenitendea, ninavimba. Acha nivimbe, hata kama wamenuna, ninavimba. Kanitendea makubwa, acha nivimbe. Kama roboti kwenye dunia, ninavimba. Kuishi kwangu ni Yesu, acha nivimbe. Kiburi changu ni Yesu, ninavimba. Najivunia Yesu, acha nivimbe. Hata kama kasirika, ninavimba. Ni Mungu ametenda, acha nivimbe. Ni Mungu amefanya, ninavimba. Kwa hizi baraka zake, acha nivimbe. Haya matendo yake, ninavimba. Vimba, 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 vimba. Umepata gari, umepata kazi, umemaliza masomo, umesafiri salama, umepata mafanikio, umeponywa magonjwa, biashara zinaenda. Unataka nani amshukuru Mungu? Nawe yako wewe. Kwa haya Mungu amenitendea, ninavimba. Acha nivimbe, hata kama wamenuna, ninavimba. Kanitendea makubwa, acha nivimbe. Januari to Disemba, ninavimba. Kuishi kwangu ni Yesu, acha nivimbe. Kiburi changu ni Yesu, ninavimba. Najivunia Yesu, acha nivimbe. Hata kama wamekasirika, ninavimba. Mungu ametenda, acha nivimbe. Mungu amefanya, ninavimba. Baraka zake, acha nivimbe. Haya matendo yake, ninavimba.
Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe mkali sana. Kwa maana watu wanajidharau, hawataki kujua kwamba Yesu ako pamoja nao. Bwana Yesu asifiwe. Wacha Bwana abaki kuwa Bwana. Ni neema ya Bwana siku ya leo, neema ya Bwana. Sikiza haya maandiko nasoma. Bwana asifiwe. Unajua kulea watoto wale ambayo unaombea, wale ambayo unaguide, mpaka wakishakuwa wakubwa.
Wanakutambua ya kwamba wewe ni mzazi wa kiroho, si kwa nyama na mwili. Sema amen. Kwa maana akishakuwa mkubwa anaweza kuwa na maamuzi yake, na akishaamua ni hivyo. Sema amen. Lakini kama neema bado imesimama, anakuita mzazi, mtendee kama mzazi. Bwana asifiwe. Sikia haya maandiko nasema, nasoma hapa, inaenda sambamba na maneno ya huyu msichana. Naombea mtoto. Start from the word God namlea, so namjua. Amen. Huwezi kunidanganya, unamjua. Sikia. Nasoma mistari miwili. Nasoma Mithali 16 mstari wa kwanza, alafu Mithali 16 mstari wa 13. Hii mstari inaenda sawasawa na mdomo wake, na hii mstari inaenda sawasawa na mawazo yake. Mstari wa kwanza, Mithali 16. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi kutoka kwa Bwana. 13. Midomo ya haki ni furaha ya ufalme, nao humpenda yeye asemayo yaliyo sawa. Hakuna siku ameniambia jambo la namna hii. Bwana anatenda kulingana na mdomo wako. Bwana asifiwe. Bwana anatenda kulingana na moyo wako. Jifundishe kutokuwa mtu wa kunung'unika. Jifundishe kwa kukubali ya kwamba yaliyopita imepita, yaliyokuja ni mazuri. Prophesy in front of you that God is going to do something worthy. Praise God. Bwana asifiwe. Mungu anatenda mambo ya kupendeza mbele zako. Kubali. Lakini kama huwezi kubali Mungu anatenda, hauwezi kutenda. Na wazo lako wewe ni lako, lakini unaolitamka linatoka kwa Bwana. So matamshi ya msichana wangu yote inatoka kwa Bwana, naye Bwana akaitia muhuri. Bwana asifiwe. Tumewasiliana kwa simu, saa ingine kwa simu, saa ingine hapana, saa ingine WhatsApp, tena tunapoteana message, tena tunapoteana kidogo kidogo, lakini mwishowe Bwana alifanya nini? Alitenda makusudi yake. Bwana ainuliwe. Thank you. Hii msichana, hii inakaa kama, hii ni Jaluo hii. Hii ni Jaluo hii. Monica ako wapi? Monica. Iko Jaluo iko hapa. Hii Jaluo hii. Naona vile iko lakini Jaluo hapana kuanga hivyo. Hii inatoka wapi? Inatoka kwa inachukua damu ya kujua. Wanyere ndio weupe. Ah, hakuna mnyere mweusi hapa. Sema amen. Bwana hutenda. Bwana hutenda. Na wacha niwafundishe mambo kama haya ikija karibu na nyinyi. Wacha kupeperuka kama lisa mashine. Kuwa mtulivu kama konokono. Amen. Lakini ukipeperuka kama lisa mashine, hakuna kitu utavuna kizuri. Ama utulivu wako na mama yako, mama aliyekuzaa, sio huyu. Hii ni mama bandia, nasema mama aliyekuzaa. Umekuwa watulivu. Mimi nashukuru Mungu mpaka leo naona half caste, Jaluo nusu, Mnyore nusu. Mimi sikupi matiti. Bwana Yesu, achilia nguvu zako na uweza. Leo hii mwanga wa neema na amani imeonekana. Wacha nishukuru Bwana majeshi. Wana bado wamenitambua ya kwamba mimi ni mtumishi wao, bado wamenienzi, nami nawabarikisha. Leo naweka mjukuu katika kifuani mwao, namwombea amani, nguvu na uweza. Natangaza baraka ambazo ni za haki. Jina ambalo wameita na libaki kuwa ni Jina lisiwe jina ambalo linaandama mwana. Ufalme wa Roho Mtakatifu na uonekane. Naweka wakfu ndani ya kifuani mwangu vile Ibrahimu alivyotimiza mapenzi ndani ya Mungu ionekane. Yesu Bwana ukapate kutawala. Yesu Bwana ukapate kufungua misingi ya kinyume. Yesu vunja misukosuko michafu. Yesu vunja kila madai ya kinyume. Yesu vunja kila laana mbele. Yesu Kristo vunja misukosuko za mapepo. Yesu ukapata kuitoa mioyo ya michunga kuja kuandama jina kinyume. Yesu toa jina lililoitwa linaitwa libaki ni jina, jina la baraka, jina la kuinuliwa. Wewe ni Mungu, Baba yapendeza. Asante kwa mkono wa neema, neema yako na itoshe. Na kwa Yesu naomba na kuamini, amen.